Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wito wetu kwanza, tunaitaka serikali kufuta kesi zote za kisiasa ili tufungue ukurasa mpya. Tunaitaka serikali ifute kesi zote za kisiasa, iwaachilie huru mahabusu na wafungwa wote wa kisiasa, tuanze upya. Ni wito wetu namba moja. Wito wetu namba mbili, tunaitaka serikali kupeleka muswada wa sheria bungeni kufuta sheria zinazonyima haki ya dhamana, sheria kama ya uhujumu uchumi, sheria kama ya utakatishaji fedha. Ni sheria ambazo zinatumika kuwaumiza wapinzani kwenye taifa letu. Ni sheria ambazo zinatumika kuwaumiza wakosoaji wa serikali kwenye taifa letu. Ni sheria ambazo imekuwa fimbo ya chuma ya kutesa na kuumiza wakosoaji wa serikali iliyoko madarakani. Tunaitaka serikali ifute, ipeleke mswada bungeni wa kufuta sheria hizi za uhujumu uchumi na utakatishaji fedha ili zisitumike kwa hila kuumiza wapiganaji wenzetu, kuumiza watu wenye mawazo mbadala na mawazo ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema, amezungumza na TAKUKURU na TAKUKURU imeweza kufuta kesi 146 ilizobambikiza watu. Can you imagine? TAKUKURU peke yake. Can you imagine? TAKUKURU peke yake wamebambikiza watu kesi 146 if I'm not mistaken. TAKUKURU peke yake imewafanya watu kuwa maskini, imefanya watu kuwa na pressure, kwa sababu mtu akuwa na hatia anapewa kesi, anabambikizwa kesi. Wenzetu wao wafanya biashara TAKUKURU wamebambikiza kesi watu zaidi ya 140. Leo kwenye taifa letu la Tanzania kuna watu wamebambikizwa kesi, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesema kesi zote za kubambikizwa watu waachiliwe huru, na sisi tunasema jeshi la polisi liache kubambikiza kesi na liache kabisa kubambikiza kesi wapinzani, watu wenye mawazo mbadala katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kukifutwa kesi za uhujumu uchumi pamoja na kesi za money laundering itasaidia sana kupunguza ama kuondoa kabisa tatizo la watu wenye mawazo mbadala kupewa kesi zisizokuwa na dhamana. Tumemsikia IGP Sirro, Bavicha, tumemsikia IGP Sirro anasema baada ya kupewa maelekezo ya kufuta kesi, anasema kesi ndogo ndogo watahakikisha wanafanya upelelezi ndani ya miezi 6, na kesi kubwa, anasema IGP Sirro watahakikisha, anasema wamekubaliana kuhakikisha kesi hizi upelelezi wake unamalizika ndani ya miaka 2. IGP Sirro aseme wamekubaliana na nani? Wamekubaliana na nani? Yaani Sirro anapewa maelekezo kwamba afute kesi za kisiasa, anasema wamekubaliana kesi ndogo upelelezi ukamilike ndani ya miezi 6 na kesi kubwa ndani ya miaka. Sirro amekubaliana na nani? Katika taifa letu la Tanzania tunaweza tukatoa mwanya kwamba jeshi la polisi liwe na haki ya kumkamata mtu wakakaa Naye kwa kumpeleka magerezani kama mahabusu akae miaka 2 bila upelelezi kukamilika. Sirro amekubaliana na nani? Hii miezi 6 anayoitaka Sirro, hii miaka 2 anayoitaka Sirro, hiki ni kichaka ambacho jeshi la polisi kinakitaka kujificha ili kiweze kuwaumiza watu. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani yanaendana pamoja na kuwaisha upelelezi ili haki itendeke. Kumweka mtu miaka 2, yaani Sirro anaongea kama jambo la kawaida kabisa, anaona jambo la kawaida tu, miaka 2. Come on, 2 years. Jeshi linataka liwe na mamlaka ya kukaa na mtu miaka 2, yani miwili miaka. Haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa. Na sisi tunapinga kauli ya Sirro. Tunataka upelelezi wa kila kesi ufanyike immediately ili haki iweze kutendeka. Tatu na mwisho, tunaitaka serikali iunde tume ya kijaji. Tume ya kijaji kuchunguza vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vilivyofanyika kati ya mwaka 2015 mpaka sasa. Sisi kama vijana, kuna wenzetu wamepotea na hawajulikani tena waliko, akiwemo Ben Saanane. Wameuawa wapiganaji wenzetu wakina Godfrey Luena kule Morogoro wameuawa. Hapa kata ya Nasifu pambanaji mwenzetu Yona aliuawa. Tunataka serikali iunde tume ya kijaji ya kuchunguza vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa kufanya hivi, sio tu kwamba itatusaidia kujua kiini, sababu na waliohusika ili wadhibitiwe wasifanye tena, lakini itasaidia kutengeneza msingi wa taifa letu linakokwenda, kwamba uharamia kama huu, uhuni kama huu, unyama kama huu ulipotendeka, hatua zilikuja kufanyika. Utakuwa ni msingi zaidi mzuri zaidi wa kutenda haki kwa siku za usoni. Mwisho kabisa, wito wetu kwa vijana wetu wa Chadema ni tuzidishe mapambano ya kudai katiba mpya. Yote haya yanatokea kwa sababu ya katiba, udhaifu wa katiba tulionayo. Watawala huenda hawataki, na siku zote watawala huwa hawataki katiba ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikarahisisha mchakato wao wa kuondoka madarakani. Kwa namna hiyo, sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tuna wajibu wa kuandaa mikakati wa kushirikisha wadau wengine na kuwashirikisha Watanzania wenzetu, iwe kwa nguvu ya hoja ama kwa nguvu ya nguvu, watawala ama watake ama wasitake, tupate katiba mpya itakayolinda ustawi wa kila Mtanzania katika taifa letu la Tanzania. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kutoa shukrani nyingi kwa wadau, wanachama, viongozi na kila mmoja aliyetuchangia shilingi 100, 200, aliyetufadhili kwa chakula, maradhi, usafiri na vitu vingine, ikiwa ni pamoja na sadaka walioitoa ambayo kidogo kidogo tuliweza kupeleka kwa wenzetu sabuni ya kuonyesha kwamba tunawaunga mkono na tuko nyuma yao licha ya madhila ambayo wamekuwa wakiyapitia. Kwa niaba ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwa moyo radhi, kwa moyo mkunjufu, niseme asanteni sana wapiganaji wenzetu mlioko ndani na nje ya nchi. Asanteni sana kwa michango yenu. Asanteni sana kwa kile ambacho mmekitoa kuhakikisha ndugu zetu walioko magereza wanapata faraja, wanapata amani, wanapata upendo, wanaona kwamba Wako pamoja na wenzao. Ndugu wanahabari, haitokuwa sawa kama sintowapongeza pia wanachama wa Makambako ambao wanajenga ofisi na walitupa heshima ya kupanda miti ya kumbukumbu kwenye ofisi yao pale Makambako. Lakini pia niwapongeze watu wa Bunda wanaoendelea na ujenzi wa ofisi kwa spidi ya 5G. Niwapongezeni sana ndugu wapiganaji na wanachama wenzetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabarikini sana.
Aha, sasa tunakaribisha maswali. Kama kuna maswali, karibuni.
Mimi ninalo. Kiongozi, mimi nataka kuuliza, nimesikiza kwa makini mwenyekiti hapo, katika wale ambao nadhani mmechangisha mkawatoa, kuna mmoja kabaki. Kwa hivyo nataka tujue kwamba namna gani atasaidiwa, ama labda masharti yake ya dhamana ni makubwa zaidi, tufafanue kidogo. Lakini nataka kufahamu kwamba wanaendelea na kesi, kuna namna ambayo ninyi mmewapa msaada wa kisheria, kwa maana kuwapa wanasheria na kadhalika.
Asante. Swali la pili. Kwa ukimya huu kuna swali moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu jibu.
Ninakushukuru mwandishi wa habari kwa maswali yako. Ulitaka kujua kwamba tulipochangisha tulipata kiwango cha kusaidia watatu kutoka ndani na akawa anabaki mmoja. Ni kwamba wakati tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha na ule mmoja anatoka, kesi imefutwa. Kesi imefutwa tukiwa katika mchakato wa kuhakikisha na yule ambaye amesalia, ambaye mchango wake tulikuwa bado hatujapata, wakati tunaendelea kutafuta mbinu za kuhakikisha naye anakuwa nje, kesi yao ya uhujumu uchumi imefutwa. Kwa hiyo 16 wote waliokuwa tayari nje na ambao walikuwa bado wako ndani, wote wakapata uhuru kutokana na kesi yao ya uhujumu uchumi kufutwa. Jambo la pili, utaka kujua kama tuna mkakati wa kutoa msaada wa kisheria. Ni kwamba chama chetu kipo katika muundo wake na katibu mkuu wetu wa chama ana ofisi zake katika kanda 10. Tuna kanda 10 ambazo ziko chini ya katibu mkuu wa chama, ambazo kwa karibu sana zinaratibu masuala yote ya kisheria ambayo yanahitajika kwa ajili ya kesi ambazo ziko mahakamani. Kwa hiyo ndugu zetu hao wanapata msaada wa kisheria katika kurugenzi zetu, katika idara zetu za sheria zilizoko katika kanda zetu ambazo ziko chini ya kurugenzi ya sheria ambayo iko hapa makao makuu. Hakuna wenzetu ambao hawapati msaada wa kisheria, wote wenye kesi hizi wanapatiwa msaada wa kisheria. Asante sana. Basi nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.